Kapo iliyokuwa imeanza kujitengenezea umaarufu Afrika Mashariki ya Vera Sidika na Otile Brown haipo tena. Hatua hiyo imetangazwa na Vera kupitia barua ndefu aliyoiandika kwenye Instagram, akimshutumu Otile kuwa amemtumia kujiongezea umaarufu, ikiwa ni takriban wiki mbili baada ya video ya Baby Love ambayo wanaonekana wote kutoka. Maelezo ya Vera yanasema, kwa miaka milioni sikuwahi kufikiria kama ningekuwa mtu wa kujielezea mwenyewe. Bado siamini naandika haya, lakini hey, mimi ni binadamu, nina hisia, ninakuwa na furaha, ninakuwa na huzuni, ninalia. Hivyo ndivyo jinsi nilivyo kama binadamu. Hii inaweza kuwa ni ishara ya udhaifu kwa wengi, lakini kiukweli sijali kama mkicheka, mkinikejeli au kusambaza posti hii kote Twitter, Facebook, kwenye makundi ya WhatsApp, kwa sababu kuliongelea au kusambaza kunaweza kunifanya nijisikie ahueni kidogo. Otile Brown na mimi hatuko tena kwenye mahusiano. Kwa mara ya kwanza uhusiano huu ulionekana sahihi. Unaweza kucheka, lakini nitakuwa tu wazi na kuongea mawazo yangu leo. Nilimpenda kwa moyo wangu wote kwa kudhani alikuwa kwenye uhusiano huu kwa mahaba kama aliyoyaonesha, lakini nadhani sikuwa sahihi. Siwezi kuhusisha moyo wa mtu kama nahitaji kitu kutoka kwao. Sisi ni watu wazima na tunaweza kukubaliana kama tunahitaji msaada hapa na pale. Kwa watu wanaosema kuwa nililipwa ili kutengeneza uhusiano bandia na Otile Brown ili kumpa kiki, sikulipwa hata senti moja, na wala sikuwa kwenye uhusiano huo kwa kutafuta umaarufu, na ndiyo maana nilikuwa na sita kuposti picha zetu kwenye Instagram yangu, kwa sababu kwangu haikuwa hivyo. Niliingia kwenye uhusiano huu sababu ya mahaba. Sikuwa na sababu yoyote ya siri. Niliona watu wakiongea, oh, yupo pale kwa sababu ya pesa zake, zikisha ataondoka. Wacha nieleweke hapa. Sijawahi hata kupata 1000 ya Otile Brown. Sijawahi kumkopa hela yake. Sijawahi kupokea hela yoyote. Sijawahi hata kumuonesha dalili kuwa nahitaji zawadi au msaada kutoka kwake. Na yeye anajua hilo. Nilikuwa kwenye hilo kwa mapenzi kabisa, na nilikuwa kwa ajili yake muda wowote na kila muda alionihitaji. Nilimpa sapoti yangu yote, mapenzi na kumjali. Nilimtia moyo, nilisapoti ndoto zake, nilikuwa naye au kufa naye. Nilikuwa mwaminifu 100%. Niliwakataa wanaume wa kuvutia, magavana, maraisi kutoka nchi mbalimbali waliotaka kuwa na uhusiano na mimi, sababu mimi sio wa maisha hayo tena. Mwaka wangu ulianza na mwanzo msafi, chanya zaidi. Nilitaka kujikita kwenye biashara, kujenga himaya. Nimesema hii mara 1000 kwenye mahojiano kuwa sitaki kuolewa, sio kitu yangu. Nilichokuwa nataka ni kupata mtoto kwenye sperm bank, kuanzisha biashara, kuishi maisha, kuwa na uhusiano, kula raha, lakini sio kuolewa. Hayo yalikuwa maono yangu kuhusu maisha. Ni ajabu kuwa niliwahi kutembelea sperm banks nilipokuwa LA ili tu kujiandaa kwa hatua hii. Baada ya kuanzisha biashara yangu, hilo ndilo nilikuwa naenda kufanya. Na wakati nilikuwa nikiendelea kuweka sawa biashara zangu na kuendelea na mipango yangu, hili likatokea. Tulianza kuwa na uhusiano na kwa wote ikawa hivyo. Walau mwanzoni niliwaza hivyo, na katikati wakati fulani niliuombea uhusiano huu. Nilimuuliza Mungu, ni kwa njia hii unabadilisha mawazo yangu? Nilichanganyikiwa sababu sikuelewa kwa nini hili limekuja muda ambao tayari nina mipango yangu na nilikuwa tayari kuifanya. Mwanzoni nilisita sababu kitu kimoja kiliniambia, hey, vipi kama yuko hapo kupata kitu kupitia hali hii? Kingine kikaniambia, vipi kama Mungu amefanya kitokee? Nilikuwa nimevurugwa kabisa. Na kama umegundua, niliposti kuhusu sisi baadaye baada ya kuhisi kushawishika kuhusu uhusiano huu. Mlikuwa mnadai simposti sababu bado nafanya ujinga. Kwanza, nimekuwa Kenya tangu Januari 2018, sijawahi kuchezeana na mtu tangu hapo. Niliamua kujiweka sawa. Nilipata watu wengi sana na kunitaka hadi leo, lakini nawapotezea bado. Ni ajabu sana jinsi maisha wanayoweza kuwa. Mara kadhaa nimesema kuwa siwezi kuwa na uhusiano na wanaume wa Kenya. Niliwahi kuwa na uhusiano mbaya mwaka 2010 ulioniondolea hamu na bashiri nilipoishia.
Kule kule ambako nilikuwa napakimbia. Marafiki zangu walisema walau ameanza kuwapa wasichana matumaini kupenda tena na kuonesha kuwa kuna wanaume wema Kenya. Marafiki wengine walikuwa wakinichunga sana. Waliniambia kuwa walihofia wangenitumia tu ili kujiongezea umaarufu. Nilibisha na kumtetea na kuendelea kusimama naye, sababu nilimpenda. Hakuna kitu mtu angesema kunibadilisha katika hilo, sababu huwezi kushindana na moyo. Nimekuwa mtu mwema, niko imara, najitegemea na najua thamani yangu. Zaidi ya yote, mimi bado ni malkia. Haya ni maisha na unajifunza kwa unayopitia. Watu huwa na uhusiano, huachana na maisha huendelea. Lakini cha kushangaza zaidi, siku 5 baada ya video kutoka tu, mtu anakuambia kuwa hakupendi tena. Hujawahi kumsaliti, hujawahi kujitongozesha kwa watu, umekuwa na ushirikiano, umewekeza muda, umependa, umejali. Aliniomba nitokee kwenye video yake mara kadhaa, kwa miezi kadhaa, kuanzia mwezi wa kwanza tangu tuanze kuwa na uhusiano. Na sikuipenda idea hiyo sababu sikujua kama alitaka tu video au alikuwa kwenye hili sababu ya mapenzi. Nilihitaji muda wa kujifunza anakoelekea. Muda ulipokuwa unaenda nilihisi kuwa salama na nilitaka kumsapoti. Hivyo alivyoniomba nikasema nitafanya kwa ajili yake. Fikiria, baada ya miaka 3 ya kukataa ofa za video zinazonipa sababu, niliacha kuwa video vixen. Nilitoka nje ya njia yangu kufanya kwa ajili yake kwa mapenzi, sapoti ambayo mwanamke yeyote angependa kumpa mwanaume wake. Kisha siku 5 baada ya video kutoka akasema hanipendi. Inachekesha kwa kweli. Nikauliza tangu lini? Akasema tangu Mauritius. Kwa nini hakusema hili wakati huo? Kwa nini ajifanye kunipenda? Kuniweka kwenye video kisha kusema hivyo baadaye? Unapoacha kumpenda mtu huwezi kuwashirikisha kwa lolote. Lakini hapana, video lazima ifanyike. Huo ndio ukweli, inabidi kuukubali na kuuchukia. Maisha na uzoefu hutufanya tujifunze vitu vipya kila siku. Kiukweli simtakii chochote zaidi ya maisha bora. Wewe ni mtu mzuri, una kipaji kikubwa na utafika mbali. Kila laheri kwenye miradi yako. Video ya Baby Love ina mafanikio na pia miradi yako ya siku za usoni. Kila laheri kwenye matukio yako yajayo ya kimataifa na kila kitu. Mungu akupe kile moyo wako unataka. Nilitoa yote kwenye uhusiano huu: upendo, uaminifu, kujali na sapoti. Nilifanya sehemu yangu na naamini ulifanya sehemu yako. Mimi ni mwanamke shupavu aliyepitia mabaya na mazuri kwenye mahusiano. Da, nimepitia yote. Mahusiano ya mateso, kiakili na kimwili. Inashangaza, hakuna ambacho siwezi kukubaliana nacho. Naendelea kuwa mwenye nguvu kila wakati. Maisha yangu yamepitia mengi, naweza kuandika kitabu. Basi maisha yanaendelea, hakuna majuto, ni mafunzo tu. Vera Sidika. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokiandika Vera Sidika? Je, unahisi kwamba mahusiano yao yangedumu? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.